Tumeingia makubaliano ya kumpata kocha mkuu, na kocha wetu mkuu wa Fountain Gate Football Club sasa hivi anakuwa Coach Dennis Kitambi. Dennis Kitambi nafikiri watu wa michezo wanamfahamu. Mwaka mmoja uliopita alikuwa kocha msaidizi chini ya Aussems Simba Sports Club. Nadhani ndio ilikuwa ajira yake ya mwisho, lakini kabla ya hapo amewahi kufanya kazi na Ndanda. Wakati Ndanda inaingia ligi kuu miaka kadhaa iliyopita, alikuwa kocha msaidizi na baadaye akawa ameachiwa timu na ndio aliofanikisha mechi za mwisho kuipandisha Ndanda kuingia ligi kuu. Lakini coach Dennis Kitambi vile vile amefundisha nje ya nchi. Ni mmoja ya makocha wa Kitanzania ambao wameweza kupata nafasi ya kufundisha mpira nje ya nchi. Amefundisha Kenya akiwa na timu ya AFC Leopards akimsaidia Stuart Hall kama kocha mkuu, lakini vile vile amefundisha Bangladesh kama kocha msaidizi kule Bangladesh. Kwa hiyo ni kocha ambaye ana uzoefu mkubwa kwenye mpira wa kimataifa na Tanzania. Na ukiangalia philosophy ya Fountain Gate ya mpira shule, tunadhani tumepata kocha aliye sahihi. Tunaamini kwamba chini ya kocha Dennis Kitambi, Fountain Gate inaenda kuyapata yale mafanikio yake ambayo tumeyakusudia katika msimu unaokuja.
Director hapa na kunipa hii project yake. Obviously kama alivyosema yeye mwenyewe ni kwamba lengo ni timu kupanda ligi kuu. Hiyo ndio short and clear. Kwa hiyo akasema kwamba kutokana na elimu yako na experience yako ambayo umeipata, basi naona kwamba wewe unaweza kuwa mtu sahihi wa kuweza kutekeleza au kutufikisha kule ambapo tunataka kufika. Sasa obviously kwangu mimi saa ingine mara nyingi kikubwa naangalia mmiliki wa, je, zile fikra za mmiliki wa timu na wewe zinaoana? Nilipofika hapa lazima niseme tu niwe mkweli, na mwenyewe director alimwambia kwa kile kitu ambacho nilikikuta hapa Fountain Gate, nilikuwa ndio nasikia kuhusu Fountain Gate lakini sijawahi yani kufuatilia kwa kina. Kwa hiyo nilivyofika hapa na yeye kunipa tour na kuangalia kile ambacho wamefikia mpaka sasa, kwa kweli ni mafanikio makubwa sana. Although yeye mwenyewe anasema kwamba anapenda kutumia neno kwamba tunajaribu, lakini nimemwambia hapana, huku sio kujaribu. Hii ni massive achievement mpaka umefikia hapa. Sasa matarajio ni kwenda mbele zaidi, na kulingana na maongezi yetu nikaona kwamba ni mtu ambaye tunaweza kufanya naye kazi. Kila ni mtu ambaye namuona na maono ya kufika mbali. Obviously hata mimi nina matumaini ya kufika mbali katika hii career yangu ya kuwa mwalimu wa mchezo wa mpira.